Na nani? Ni Pado MC, African Choice, African Voice, fahari ya wananchi.
Sawa bwana wananchi, inawezekana unasherekea na unacheza hizo nyimbo, lakini unatamani pia kumsikia nani ambaye huwa anaumiza kichwa kuhakikisha wewe una enjoy ukiwa jukwani ama ukiwa nyumbani ama ukiwa na simu yako uko kwenye gari uko hapo. Bado tuko vizuri,
Haya bwana, tuko vizuri kabisa bwana, mambo yanaenda kama unavyoona, wananchi tunafanya vizuri.
mambo yanaenda. Ndio.
Na leo hapo tuna jambo leo hapo. Niko live hapo humu tu tunaipiga live leo hapo, shughuli yetu hii.
Unakiwasha leo hapa.
Yeah.
Kwa hiyo tumekuwahi.
Yaani mmeniwahi, mmekuja wakati sahihi kabisa.
Hebu zungumza na wananchi vile ambavyo umejiandaa kuelekea hiyo show.
Bwana wananchi tuwai, maana mapema sana, mechi saa 1 tuwai. Msanii wenu kipenzi chenu Pado MC nitakuwepo ndani leo. Najua mna kiu kwa sababu wiki ya mwananchi kulikuwa na changamoto ya muda, ratiba na nini, lakini hii ya leo hii nimeiweka hapa. Kwa hiyo naibeba, tuko ndani mo leo. Tunapiga kuanzia Pacome, muda humu tu mpaka nye amuogopi.
Hali.
Yeah.
Bwana, kuelekea mchezo wa leo, nini ambacho unaweza kuwaambia wananchi ambao pengine wanaenda kuangalia mechi kwenye TV wakiwa mikoani, wale ambao wako njiani wanakaribia kufika Chamazi? Mlishinda mchezo wa kwanza 4-0, leo mnaenda kukamilisha kitabu cha hukumu kwa Vita.
Naweza kusema leo ni fezea kwa sababu leo tuna kumdhalilisha mtu. Kama alijitahidi kuzuia goli 5 akapatikana goli 4. Mechi ya leo nafikiri Chama ana historia anataka kuitengeneza kwenye hii michuano. Si unajua? Na maana akipiga chuma tatu tu leo Chama yuko juu. Kwa hiyo yeye ana hasira na hiyo. Pacome kama unavyomjua yule mwamba muda wote ana ugwadu. Aziz Ki asipofunga sikira. Huyo Max ndo mama yangu, sio niseme vipi. Kwa leo jamaa huyu tunaenda kuongeza tu idadi. Kama tulishindwa kufika 9 game ya kwanza tukaishia 4, ina maana leo 9 zipo. Piga 5 na zile 4 9. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida sana kwa Young Africans. Yanga hii ya moto. Yanga unaifungaje? Aucho huyo unaiweka pale kafunga yule.
Bwana, kwenye hiyo kikosi ambao ulikipanga kwenye nyimbo, unaweza kutupangia kikosi chako ambao unaamini Master Gamondi akianza nacho hiki rekodi ya 5 inarudi pale pale?
Kabisa kabisa. Sasa uzuri wa Gamondi atabiriki. Alafu Yanga hii sasa yoyote anayeanza wewe 5 unafungwa tu. Leo yote anaanza. Sasa kama Pacome kaanza nje ndani yuko Chama na Aziz Ki. Niambie, ufungwi 5? Unafungwa. Yuko Max ndani, muda ndani. Au Duke Abuya yuko ndani. Mbele kuna Dube au hata kianza Mzize, Musonda yoyote yule 5 zipo mzee. Sikiza mimi.
Ligi inakupa mashaka msimu huu, kuamini inaweza ikawa ngumu kuelekea kuliko msimu uliopita?
5 zipo. Kwamba ili swali ukimuuliza mpinzani wetu atakujibu vizuri zaidi kuliko mimi, kwa sababu ili swali hili ukimuuliza mpinzani wetu atakujibu vizuri kuliko mimi, kwa sababu yeye mwenyewe anajua kabisa wapi panapovuja. Mimi kwangu hakuna panapovuja. Pale panapokuwa panavuja nimeongezea, nimetia Dube juu pale, ndio ulikuwa na shida. Asipofunga goli 20 ukiniona nikate vibao.
Msimu huu hapa hadi za shetani hizo,
Dube. Sasa shetani hiyo mkono si upo. Shetani. Shetani kazidi sana. Ila mimi ninachokisema kwamba ukiona Dube hajafikisha goli 20 plus, mzee ukiniona nipige kibao.
sio kwenye ligi
Alafu nitakuuliza cha nini unanikumbusha? Hizo hizo za ligi tu. Tukija kuchanganya FA hizi, FA mwenye magoli yake ni Mzize. FA kwa kawaida mwenye magoli yake Mzize. Leo nategemea Mshele anaweza kaanza leo. Mshele anaweza kaanza kulia huku yoyote, kushoto yoyote, kati yoyote, pale. Mimi yoyote tu.
ile, hamna shaka.
Yoyote tu, sina shaka na timu yangu.
Na Mzize umemtaja, mnaweza mkampoteza hapo, zikatajwa bilioni nyingi sana kutoka nje, timu ambazo zinamhitaji.
Na ni Mzize? Mzize bado yupo sana. Mzize bado yupo sana kwa sababu Mzize ni chipkizi wetu. Na lengo la Mzize tuje kupata hela kubwa zaidi ya hii ambayo na thamani inazidi, unajua. Alafu Mzize ana kitu ambacho mafodi wazao wengi hawana. Yule mwamba kwanza ana ubavu. Akikulalia akileta huku shughuli imeisha. Mnanisoma? Mzize sio mtu mdogo mzee wangu. Mchezaji mzuri sana. Mimi nafikiri na imani naye atafika mbali sana.
Wengi wanazungumza kuhusiana na namna ambavyo Yanga imecheza. Wapo ambao wanaamini timu yenu inaweza ikapitia wakati mgumu kwenye michuano ya kimataifa msimu huu tofauti na msimu uliopita, wakiamini msimu huu Champions League imechangamka zaidi. Wewe unaona Yanga mkirejea kwenye yale mafanikio ambayo mmemaliza nayo Champions League?
Mbona hilo swali liko wazi? Hivi fikiria ule Mjerumani Wolfsburg sijui nani yule aliyekuja South Africa ile game. Ukiona ile jinsi tulivyobatwa naye yule. Yeye ni mkubwa lakini tulivyobatwa naye tumemwonyesha na sisi Afrika tuna ukubwa wetu. Tuna maeneo yetu, wewe huwezi kutamba. Na tulikuwa kama kikosi chetu hakiko full nondo. Walikuwa baadhi wapo na Ashumu wale wakarudi tena, alafu ndo mimi sasa nimetia full mkoko.
Ule mzungu ule anatafuta pa kucheza. Nikwambie tu kitu ambacho haukifahamu. Yanga hatubahatishi. Na kama hatubahatishi tuna nia nzuri na nia njema ambayo itatupelekea sisi walau tufike hata nusu. Tufike nusu, lakini mimi najua tunachokitaka.
Ya ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo sisi hatuja, yani tuko vizuri. Kushoto, kulia, mabeki, wachezaji wetu wako vizuri, wana afya nzuri. Simuona malalamiko hata kupelekwa TFF huko, sisi tunatumia madawa, sijui nini. Kwa sababu sisi tuko vizuri. Wewe mwangalie ukiingia page za ya Pacome Instagram, muda wote, yani ana masaa mawili, masaa 10 mazoezini, masaa mengine anamwachia Gamondi. Chama naye, sio Chama yule, muda wote yuko gym anafanya mazoezi, physical yani yuko vizuri. Alafu anatokea mtu, oh, anatumia madawa wale, sio anatafuta nini? Ah, mzee. Eti wewe ndo mimi yani, au wewe unakuuliza wewe, kweli Pacome mwana anatumia dawa yule au Max Nzengeli? Max maskini ya Mungu ratiba yake mpaka wananchi tunaijua. Kanisani, Gamondi mazoezi yake binafsi. Yule bwana mkuti klabu, mkuti popote. Uwanjani kikiwasha anatumia dawa. Ah, watu wenu aibu bwana Makolo. Hatuna sehemu nyingine ya kujificha.
Na wanasema leo mmedanganya, hii kafu hawaitambui uzinduzi ambao wenyewe mmeutangaza.
Ah, wewe kwenye page ya CAF tumepita. Si umeona hichi kitu? Ah, hii haijadukuliwa, ile ni page yao wameposti.
Walichokionyesha CAF ni wamerepost kile ambacho nyewe mlikipost, sio kwamba wao wameposti kwa kuandika,
Ah, lakini sikaposti, kaposti CAF.
wamechukua kutoka kwenu.
Sasa lazima wachukue kutoka kwetu kwa sababu sisi ndio wenye mechi yetu. Sasa nataka wachukue kwa Simba, wachukue kwa Azam au Namungo. Wamechukua kwetu wameiposti. Yaani kitendo tu cha kuposti maana yake wanatambua kinachoendelea huku chini.
Ikiwa kama ni inatambulika kama leo mnaenda kufanya ufunguzi, pengine bado ukiwa kama ni msanii, kuna jambo lolote mashabiki wa Yanga wategemee kuliona siku ya leo?
Kwa hiyo
Na naona umepoa.
na hicho kitu ambacho ndo jamaa aliniuliza hapa, nikamwambia kwamba mimi leo na jambo langu mo. Na jambo langu wananchi watafurahi, wataenjoy. Burudani watakayoipata leo ni zaidi ya wiki ya mwananchi kwa sababu nyimbo zao wanazijua. Sema Pacome wanamalizia Zouzoua. Nikisema muda huyo anasema ndo muda wake. Nikisema wananchi anamalizia umu tu. Nikisema Dube anakuchinja anatabasamu. Yaani kwa hiyo kila nyimbo wanajua, nafikiri ndani huko wewe mwenyewe utajionea stupo.
Tegemee ngoma mpya ya kwanza msimu mpya wa ligi kuu.
Hapo kwenye nyimbo sasa hapo. Unajua mimi ndo msanii ambaye nakutana na changamoto nyingi sana. Mimi ndo msanii ambaye nakutana na changamoto nyingi sana kwa sababu mtu kama ndugu yangu Sajei. Sajei alitoa ngoma hii kama unakumbuka.
Moja.
Toa ngoma moja tu. Ndio huyo huyo ikamweka sehemu moja kubwa sana. Ameenda kwa nguvu sana. Mimi nimetoa nyimbo nyingi. Mimi ndio nimetoa nyimbo nyingi sana za Yanga. Lakini kama nipo sipo hivi, yani ukiniangalia ni ulioni kwenye ukubwa huo, japokuwa sasa hivi ni msanii wa klabu, lakini kuna vitu ambavyo mimi natamani nifike alafu naona bado sijafika. Kwa hiyo kuna haja ya kukaza msuli. Kitu ambacho kinanitesa mimi, nyimbo zangu hazina video, nyimbo nyingi hazina video ambazo zimeenda. Mfano humu tu. Nyimbo imeenda lakini sometimes naweza nikapita hapa watu wasinijue kama wewe ndo msanii wao, unajua. Napita hapa mtu anijui kama ndo yule pale. Nimeandika na jina mgongoni lakini wapi? Kwa hiyo
Changamoto iko wapi? Kwa nini video hazishutiwi?
muda wakati natoka humu ndio process za hamasa zile. Wiki nzima unajua hamasa za Yanga na kwa wiki nzima unashuti saa ngapi mpaka siku ya tukio linatokea paredi hiyo. Ah, siku ya paredi unashuti, huwezi kushuti. Mimi nyimbo natoa wiki moja kwenda hamasa. Yaani wiki moja ya hamasa ndio mimi natoa nyimbo kwenda siku ya tukio. Ni wiki moja ya hamasa. Sasa ile vurugu za pale unakosa muda wa kushuti. Mfano Pacome. Pacome tunafanya press leo, mimi natambulisha na nyimbo, unapata muda gani wa kushuti pale? Sababu ingelikuwa labda natengeneza video, nyimbo, kila kitu. Ali anafanya press na mimi nakwenda naachia pale pale. Lakini kwa tofauti. Kwa hiyo pale nikiachia naachia audio, sio video. Sasa kurudi tena kutengeneza video, muda ule unakosekana. Hiyo ndio leo nitesa sana, muda mwingi sana nakuwa nakosekana. Alafu mimi kama mnavyojua sio mtu sana wa interview nyingi. Si unajua yani sio mtu wa interview nyingi, mnaniona kwamba umwamba huyu sio mtu wa interview nyingi. Kwa hiyo nashindwa kuwafikia kwa haraka. Ni tofauti na Fumau au Bodi Yanga au Mwalimu, ni watu ambao muda wote wako active. Kila game ya Yanga anakuwa active. Mimi kidogo kama mtu ambaye
Unaingia na kutoka.
naingia na kutoka, kwa sura yangu wananchi hawajaikalili vizuri.
Na last time
Yaani mimi nikivaa kofia hawanijui. Nikivua kepo hawanijui. Yaani mimi wananijua siku ya tamasha au tukio.
Sasa bado last time Harmonize anaachia nyimbo ya Yanga Bingwa katika ile video, moja kati ya watu ambao walionekana ni wewe. Pengine kuna